Dr. Licky, kuna namna tumeipata ile gemu ambayo tulikuwa tunaitegemea ama kidogo kuna hali fulani hivi hatujaipata?
Sio, mi nilifikiri kama ingekuwa kali kidogo mechi. Nilifikiri kwamba hawa Morocco wangejituma, yani kwamba sio wakae tu kusubiri, hasa kama kipindi cha kwanza umeona. Unajua mechi nzima utaona kama zitakuja takwimu, sijui labda mashambulizi, sijui
Sio tuzione hizo takwimu dokta, maana umezigusia takwimu hapa.
maanake labda mara mbili tu labda goli lakini wewe unaposhambuliwa mara 20 ukafungwa goli angalia ukafungwa goli mbili wewe
Baada ya kufungwa ndo wakatoa timu nyuma.
Pale inaonyesha attempt 22, 8 amelenga lango, wakati Morocco wamefanya attempt 5 tu, moja peke yake ndio imelenga lango.
Na.
yani,
Mwinyi Zahera coach.
Sio mechi gisi mimi nilikuwa nafikiria. Unajua nani, hii inaacha matimu mingi inaferi. Unasikia kwa kukamata ile option ya kuogopa. Kweli unapaswa kuheshimu nani timu yenyewe na uwezo. Ufaransa wana uwezo mkubwa, Morocco anapaswa kuheshimu. Ila namna nani plan ya mchezo, wakati unatia plan ya mchezo unajua ujue kwanza quality ya wachezaji wako. Okay? Na timu unacheza nayo. Morocco hawana quality ndogo. Morocco quality yao inashindia hata nani Belgium, inashindia hata nani ya wachezaji wengine wengine. Okay? Sasa ukiangalia namna Morocco anacheza, anashambulia kipindi ya kwanza na watu wane mfano. Okay? Kipindi ya pili alipima kutoka. Wakati unatafuta kutoka wanakuadhibu. Kwa nini sasa aukamate risk ya kusema kama wakati tunacheza mechi kama hii naweza kamata risk ya tucheze, tushambulie. Tushambulie na tunafanya pressing juu na wani tukapoteza mpira tunakuwa. Ufaransa si wanafanya? Wanashambulia watu 7 8 na wanakaba watu 7 8 9. Si wanaweza? Okay? Sasa Morocco walikuwa na ile nani ya kukaba sana, wanashindwa kutoka. Na ndio kitu kinawaadhibu. Ukiangalia mpira wa sasa, wakati unakamata risk, niko na mfano ya mechi mbili tu. Nadhani mtakumbuka wote. PSG Bayern de Munich 5-4. 5-4.
Goli 9.
Goli 9 kwa mechi moja. Tena nani finali ya
Nusu
nusu fainali
nusu finali.
finali.
Nusu finali. Unasikia? Pale hakuna uoga. Kila mtu anasema mimi naweza kufunga. Na ukacheza hivi, mwende muangalie mechi ya Haiti Morocco. Haiti alikuwa alishafungwa mechi ngapi?
Zote mbili hizi.
Zote. Anajua sina tena cha kupoteza. Siwezi cheza nyuma.
Kucheza nyuma.
Walifanya nini?
Walicheza open.
Hawakufunga.
Walifunga.
Walifunga ila walifungwa zaidi.
Walifungwa, ila nani wakati walifungwa timu yenyewe ingekuwa na kufikiria kama banaweza kuwa na chance ya kubaki, wangebadilisha option ya tactic ya kipindi ya pili.
Ya wasinge.
Biko na goli mbili. Unasikia mepale baliendelea kucheza juu hatuna tena.
Na kocha
Unasikia?
hatuna cha kupoteza,
Je, ingekuwa sema wangali na kia kupata, wangekaba huku nyuma sasa mambo ingekuwa ngumu kwa Morocco.
unajua
Na ndio maana Morocco anaferi sababu wana uwezo wa wachezaji wenyewe wanaweza kufanya kitu. Unasikia? Ila wanakaba sana, wanashindwa kwenda kushambulia.
Dr. Licky ulikuwa unaongezea
ndio namkumbusha coach. Unajua tatizo kubwa iko hapa mwalimu, ni kwamba Morocco anacheza formation mpangilio ule ule ambao anacheza France. Unaona vile vile anaweka watu wanne, anaweka
wanne
wawili watatu mmoja.
wawili, watatu, mmoja. Unaona ambao hiyo hiyo tena anacheza France. Sasa kama unacheza hivyo, lazima mchezaji wako, lile neno la mwalimu la kalite, uwezo, lazima mchezaji wako awe na uwezo zaidi ya huyu, kwa sababu mnacheza mtindo ule ule mmoja.
No, wanacheza mtindo moja 4 3 2 1.
mmoja wote.
Okay? Ila animation tofauti.
Na namna ambavyo unatafuta diversion zako.
Kwenda kuna mpira wako, nani ataenda, nani atabaki.
Yes. Wewe unataka ushambulie kupitia
Atabaki.
Me Ufaransa wao wanacheza vile vile, ila ukiangalia nani huyu Kunde, kuna saa moja anakuwa striker.
wapi?
Okay? Hawana woga, wanaenda.
Tuangazie jinsi ambavyo kwa wanakwenda coach, kama ulivyokuwa unazungumzia
Wanajiamini.
Ndio.
Ufaransa pamoja na Morocco. James Samuel, mistari yetu ile ambayo inatuonyesha final third 23-14, 15-23 James.
Hii ni hali ambayo inaonyesha walizidiwa kwa kiwango kikubwa kwenye maeneo ambayo kidogo walikuwa wanajipapatua, ni kujaribu kupatia upande wa kushoto na kulia ambapo wameenda mara 9, lakini